Zaidi ya 178. 170 vituo vidogo vidogo vya afya. Huendi kilomita 2 sasa hivi unakutana na kituo cha afya unapata huduma. Lakini pia hospitali imeimarisha kwa kujenga majengo na vifaa, hospitali maalum ya wagonjwa wa akili wenzetu. Ukienda pale sasa hivi hukuti yale majengo ya koloni yamewekwa kama kumbukumbu tu, unakuta jengo jipya la afya ambalo limejengwa mkono wa kulia hivi kwa wale wagonjwa wa akili. Na wanapata chengine, hospitali zote hizi mnazoziona kuanzia Lumumba za wilaya pamoja na hizo, unapata milo mitatu, tena milo mitatu iliyokamilika kwa mujibu wa maelekezo wa madaktari. Unakunywa asubuhi, unapata breakfast ya asubuhi ambayo iliyokamilika kwa mujibu maelekezo ya daktari, unapata chakula cha mchana na cha jioni usiku. Haya ni mafanikio. Leo Wizara ya Afya hairuhusu kupeleka chakula hospitali, wewe mwenyewe tu upeleke, wagonjwa wanapata hiyo ration. Hayo ni mapinduzi makubwa sana ya ilani, na tuna hakika lazima tumshukuru na kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Ni katika ofisi kuu ya CCM Zanzibar, Leaders TV tumefika hapa kuzungumza na Mheshimiwa Katibu Mwenezi CCM Zanzibar Khamis Mbeto, na hichi ndicho alichokizungumza mara tu baada ya kurejea kutoka Dodoma ambako umemalizika kule mkutano mkuu wa CCM ambao ulikuwa ukizungumzia mambo mbalimbali ikiwemo ilani mpya ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 ikilenga kuleta maendeleo kwa wananchi. Haya ndiyo ambayo amezungumza.
Na tathmini ya ilani iliyopita. Ilani iliyopita ni bahati nzuri, ni kama ni msimamizi na msemaji wa ilani hii hapa. Ilani hii hapa mnaiona hii. Hii ndio ilani ambayo tunamalizia, bado inamalizia. Ilani hii mpya ambayo hii hapa pia tunayo hapa, ambayo hii tunatarajia tutakwenda nayo katika uchaguzi wa 25-30. Ukisoma ilani yetu hii ambayo imemaliza hapa, tunamalizia utekelezaji wake. Kitabu hichi kina kurasa 303 ambacho kwa kweli ilani ilikuwa na vipaumbele. Tulikuwa na vipaumbele kama 10 hivi, kama ilani hii ambayo tunakwenda nayo, ambayo tulisema kwenye eneo la elimu, afya, tukasema masuala ya uwekezaji, tukasema masuala ya miundombinu, tukasema masuala ya kuweka hali za wananchi sawa, lakini tukasema hali ya mikopo, lakini tukasema mambo mbalimbali. Labda tathmini ya ilani kwamba kwanza ilani ambayo tunaenda nayo kumalizia imefanywa vizuri sana kabisa kwa pande zote mbili, za kwa maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa maana serikali ya Zanzibar. Kwa mfano, ilani yetu hii ilizungumzia kwamba kwa upande wa Jamhuri ya Muungano kwenye swala la miundombinu, kumbuka kwamba tulikuja na miradi mikubwa mitatu ya kimkakati kama mtakumbuka. Tulikuja na mradi wa Mwalimu Nyerere Hydropower, tukaja na SGR, lakini tukaja na kujenga daraja la Kigogo Busisi kule Mwanza ambako kuunganisha kwa, lakini pamoja na kuunganisha mikoa na wilaya na halmashauri kwa mtandao wa barabara za lami. Lakini tukaja na kipaumbele cha kuhakikisha tunajenga shule kila kata, lakini kujenga hospitali na vituo vya afya kila kitongoji, kwa maana ya ilani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnaona nyinyi kwa miradi mikubwa kama ya, tuanze na hydropower ambayo ni mradi ambao ulikuwa unachukuliwa una fedha nyingi sana, na tuliamua kujenga kutokana na ile, ukiangalia na dira ya maendeleo ya 2050 ya Tanzania, tulisema kwamba lazima Tanzania tuwe na uchumi wa kati wa juu, lazima Tanzania iwe ni hub ya uwekezaji Afrika Mashariki na Kati. Sasa huwezi ukawa na hub ya uwekezaji kama huna miundombinu ya umeme. Manake ni nini? Manake unataka uwekeze viwanda vingi, na tayari tumeshafungua Tanga, korido ya Tanga, kuwa Tanga ni eneo la viwanda Ikiwemo na uendelezaji wa bandari ile ya Tanga. Kwa maana ukiangalia lazima tuwe na miundombinu ya umeme wa uhakika. Ndio tukaja na plani ya muda mrefu, lakini tukaja na plani pia Tanzania iwe ni kama center ya region yote kuuzia umeme nchi zote. Kwa maana tukaja pale na mradi mkubwa ule wa hydropower Mwalimu Nyerere ambao una mashine zinaweza kuzalisha umeme mkubwa, mashine 9 pale. Kwa maana hiyo tayari, kwa taarifa njema kwamba ule mradi umekamilika, na wakati Rais Samia anaingia madarakani mradi ule ulikuwa 25% tu, umekamilika sasa hivi 99.9% mama dogo. Sasa hivi Tanzania haina shida ya umeme kwa maana ya umeme. Sasa hivi kwa kuwa nchi yetu ni kubwa, tunapambana kujenga tunasema ile main line za kusafirisha umeme kufika kila kona ya nchi yetu. Kutokana na ukubwa wa nchi yetu na harakati za uchumi zinavyokuwa, lazima tuje na mkakati wa kuwa na usafiri wa kasi na uhakika. Tukaja na mpango wa kujenga SGR. Tayari SGR imekamilika kwa kiwango cha kwa mikoa, kwa mfano kutoka Dar es Salaam mpaka katikati ya nchi yetu, kwa maana makao makuu ya serikali Dodoma na makao makuu ya chama. Sasa hivi tunamaliza vipande vile kutoka Isaka kwenda Kigoma pamoja na Mwanza na Makutopora na maeneo mengine. Kwa maana na yote katika vipande hivyo kazi inaendelea kwa asilimia takriban 30 kukamilika. Kwa maana tunatarajia tukifika 2028 tutakuwa reli ile yote imekamilika vipande hivyo. Kwa maana hiyo sasa hivi usafiri tulikuwa tunachukua masaa 12 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Sasa hivi tunaenda kwa masaa 4 tu, ambayo ni makubwa sana. Unaweza kwenda mara mbili ukarudi katikati ya nchi ya Dodoma. Kwa maana tumejenga shule kila kata, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano. Tumejenga zahanati kila kituo. Sasa hivi mama mjamzito au mwana Mtanzania haendi kilomita 5 hajakutana na kituo cha afya. Haya ni mafanikio makubwa. Lakini pia tumepeleka huduma ya umeme. Sasa hivi kila kijiji cha Tanzania kina umeme. Na bahati nzuri kuunga umeme kule sasa hivi ni elfu kama 35 tu ambao unapata umeme. Na mnajua ni umeme si luxury tu, umeme ni uchumi. Unaweza ukauza juisi, ukahifadhi samaki, ukahifadhi mazao mengine, ukaenda sokoni. Lakini pia kwenye suala la uwekezaji, sekta ya uwekezaji tumepiga hatua kubwa sana. Sasa hivi ukiangalia TIC, Tanzania Investment Center, Tanzania imekuwa ni top katika region yote hii. Tuna wawekezaji wengi wa kujenga viwanda vikubwa pamoja na miradi mingine mikubwa kabisa ya kiuchumi. Tulimwambia Dr. Hussein ajenge kilomita 196. 196. Yeye Dr. Hussein mpaka sasa hivi ameshatujengea kilomita 1000. Maana yake ilani tumekiuka mara 1000. Kwa nini Dr. Hussein kaja na mpango wa kujenga miundombinu? Nikukumbusheni kwenye historia ya zamani, tulikuwa tunatenga kila mwaka, tunatenga fedha za kufanya matengenezo madogo madogo ya barabara zetu, tena nyingine kwa level ya kifusi. Dr. Hussein akasema hizi fedha tunazotenga kwa ajili ya barabara, kwa nini tusichukue mkopo tukajenga barabara zote kwa kiwango cha kimataifa? Na nyinyi nyote mashahidi mmeona barabara zilipokuwa zinajengwa, kimo kama cha nyumba hapa, kama jengo la ofisi kuu la chimbwa chini tu, barabara kwanza inatoa mijiwe. Kwa maana barabara hizi tunazozijenga zina uhakika wa kuishi miaka 100 mbele. Zamani ilikuwa tunachukua fedha kila mwaka tunaweka vishimo na baraka, fusi kija mvua, mwaka wa pili zimepotea. Dokta akasema tuchukue mkopo, anabebeshwa kodi hiyo hizo mtu yote. Fedha hizo zinatumika kutokana na sheria ambayo ya ile tunasema mfuko wa miundombinu na tozo ambayo inatozwa na ZURA kupitia kila lita moja ya mafuta yanayouzwa, ambapo fedha hizi ndio tunaenda kulipa huo mkopo, ambazo fedha zenyewe nyingi kuliko hata huo mkopo tuliochukua. Dr. Mwinyi kaja na ubunifu kwenye miundombinu hii, na ndio maana mnaona leo matokeo mazuri. Watu wanaona kama miujiza. Sio miujiza, akili kubwa tu ya Dr. Mwinyi, kwamba tukasema hizi fedha sasa kama kila baada ya mwaka tukazibe viraka na kutia vifusi, tuziweke utaratibu maalumu, Tuchukue mkopo, na ndio maana sasa hivi tunalipa hiyo mikopo. Na akasema kuna kitu kinachotokea verification kwenye ujenzi. Kwa maana yake ni nini? Kwanza tulikuja na barabara kilomita 275. Sawa. Lakini tukaona kuna mahitaji mingi ya barabara tumeziacha na fedha tunazo. Ndio maana tukasema tukaenda kuongeza sasa. Ushafahamu? Tuongeze tena kilomita nyingine. Ndio maana ukaona kama barabara ya Miwani imekamilika. Sawa, ambao barabara ilikuwa chagizo kubwa kwa wananchi wa Kiboje, Miwani, Kizimbani, na ndio eneo la uzalishaji. Nani leo anakataa kujenga barabara kule Miwani? Nchi zote duniani zinapambana kujenga miundombinu. Chama cha Mapinduzi tunampongeza, na sisi tunaunga mkono uwepo wa GNU hapa Zanzibar ili kutoa fursa ya Wazanzibari kujitafutia riziki zao kwa amani na utulivu na kuacha siasa hizi za kubaguana, kudoboana. Kwa maana hiyo kubwa zaidi ni wapongeze Rais Samia kwa kuja na 4R, lakini pia nimpongeze Dr. Mwinyi kuja na 4R na yeye na vikosi kazi vile ambavyo kila linapotokezea jambo kwenye nchi yetu tunakaa, tunazungumza na kupatia ufumbuzi. Amani na utulivu, haya yote yamefanikiwa kwa amani na utulivu uliokuwepo, uliosimamiwa na viongozi wetu Dr. Mwinyi pamoja na Dr. Samia. Lakini pia tunatarajia ilani hii itakwenda kutekelezwa tukiwa na amani na utulivu, na tukienda kwenye uchaguzi tukashindanisha ilani, ipi ilani yake bora na ipi ambayo ilani yenye kukidhi matakwa na matarajio ya wananchi, mwisho wa siku ndio atakayochagua. Na naamini insha Allah nchi yetu itaendelea kuwa na amani na utulivu na tutaendelea kufaidi matunda mazuri ambayo ilani ya CCM imeyaweka kwa kipindi cha 25 kuelekea 30.
Labda swali langu la.
Mtazamaji wa Leaders TV, hivyo ndivyo ambavyo amezungumza Mheshimiwa Hamisi Mbeto, ikiwemo utekelezaji wa ilani katika kuboresha sekta mbalimbali, ikiwemo sekta ya miundombinu ya barabara, sekta ya elimu, sekta ya afya, lakini pia akagusia katika swala zima la upande wa wazee. Hivyo ndivyo ambavyo amezungumza na Leaders TV katika ofisi kuu ya CCM Zanzibar. Mimi naitwa Mahir Saidi, Leaders TV.